Darasa la Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
La Ramadhani na Sheikh Abu Jadawi.
Jina langu Ramadhan, ziara yangu neema, Waislamu fungeni mpate afya njema.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi farada ala ibadihi as-siyama wal qiyama fi Ramadan wa adallahum fihi bilailatin hiya khairun min alfi shahrin ala marri zaman. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la faddalana bi shahri Ramadan. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu alladhi allamana anna fi Ramadhani tuftahu fihi abwabul jinan wa tughlaqu fihi abwabul jahim wa tusfadu shayatin. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi alkiram wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, tunakutana kwa mara nyingine katika darsa yetu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, tukizungumzia mambo muhimu yanayofungamana na funga ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na leo tutazungumzia mamata wa alaihi siyam, yule atakayekufa na hali ya kuwa ana deni la saumu. Ajmaa alulamau, wamekubaliana wanawazuoni, ala anna man mata, juu ya kwamba atakayekufa, wa alaihi fawaitu min as-sala, na hali ya kuwa ana deni la kupitwa na swala, fa inna waliyahu la yusalli anhu, hakika walii wake hawezi kumswalia, wa huwa wala ghairuhu, yeye wala mtu mwingine. Wakadhalika man ajaza ani siyami, na vile vile yule atakayeshindwa kufunga, la yasumu anhu ahadu athnaa hayatihi, hana ruhusa ya kumfungia yoyote katika kile kipindi cha uhai wake. Yaani wewe umeshindwa kufunga, alafu mtu aje akufungie na hali ya kuwa wewe ukiwa hai, hakuna ruhusa hiyo. Fa inna man mata wa alayhi siyam, au fa in mata wa alayhi siyam, ikiwa atakufa na hali ya kuwa ana deni la saumu, wa kana qad tumkinu min siyamihi qabla mautihi, na ilikuwa inawezekana kulilipa hilo deni kabla ya kufa kwake, fakad ikhtalafa alfuqahau fi hukmihi, kwenye hilo wanawazuoni wa fiqhi wamekhitilafiana. Yani ikiwa mtu anakufa na ili hali ana deni na ilikuwa inawezekana kulilipa hilo deni kabla ya kifo chake, fakad ikhtalafa alfuqahau fi hukmihi, wamekhitalafiana wanawazuoni wa fiqhi katika hukumu yake. Fadhahaba jumhuru lulamau, wakenda jumhur ya wanawachuoni, minhum Abu Hanifa, miongoni mwao akiwemo Abu Hanifa na Imamu Maliki, wal mashhuru ani Shafi'i, na kauli moja ambayo ni mashuhuri kutoka kwa Imamu Shafi'i rahimahullah, ila anna waliyahu la yasumu anhu wa yut'imu anhu mudda an kulli yaumi. Wamekwenda katika kusema kwamba walii wake hawezi kumfungia, atamlishizia kila siku moja kibaba kimoja na si kufunga. Hii ni kauli ya jumhurul ulama akiwemo Imamu Abu Hanifa na Imamu Maliki, na kauli moja ambayo ni mashuhuri kutoka kwa Imamu Shafi'i rahimahullahu ta'ala. Walmadhhabu almukhtaru inda Shafi'iyya, na madhhabi yaliyochaguliwa kwa Imamu Shafi'i au kwa watu wa Shafi'i, annahu yustahabbu liwaliyihi an yasuma anhu, ni kwamba imefanywa kuwa ni mustahabu walii wake kumfungia, wayabra'u bihi almayit, na itakuwa ni sababu ya kuepukika na dhima yule maiti endapo walii wake atamfungia. Wala yahtaju ila taami anhu, wala haihitaji kumlishizia chakula. Haya ni madhhabu yaliyochaguliwa kwa wale mashafii kwamba jambo hilo ni mustahabu wali wake amfungie, na wali akimfungia Yule maiti atakuwa ameepukana na dhima mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na wala hakuna haja ya kumlishizia maskini. Walmuradu bilwalii, na kinachokusudiwa kwa neno walii, alqaribu, ni ndugu jamaa, sawaun kana asaba, ni mamoja atakayemlipia ni yule anayerithi kwa kuvizia, au warithan, au akawa ni mrithi mwenye fungu lake katika mirathi, au ghairuhuma, au wengine wasiokuwa hao. Walau sama ajnabiyu anhu, na lau atamfungia mtu wa pembeni ambaye si ndugu jamaa, saha in kana biidhni alwalii, saumu hiyo itasihi ikiwa amefunga kwa idhni ya walii. Wa illa, na kama amefunga bila idhni ya walii, fa innahu la yasihu, hakika saumu hiyo haitosihi. Kwa hiyo ni mustahabu yule walii kumfungia au mtu mwingine amfungie kwa idhni ya walii. Wastadallu bima rawahu Ahmad, na wakatoa dalili kwa ile hadithi aliyoipokea Imamu Ahmad wa Shaykhan, na wakaipokea Shaykhan an Aishata, kutoka kwa Aisha radhiallahu ta'ala anha, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, alisema, man mata wa alayhi siyam, atakayekufa na hali ya kuwa ana deni la saum, sama anhu waliyuhu, basi wali wake atamfungia. Wazada al-Bazzaru lafdhu, na akaongeza Imamu Bazari lafdhi hii inshaa, ikiwa atataka, yani sama anhu waliyuhu inshaa, atamfungia wali wake akitaka. Waruya au warawa Ahmad wa ashabu sunan, na amepokea Imamu Ahmadi na wale ashabu sunan, an Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhuma, kutoka kwa Ibn Abbas Allah muiradhi na baba yake, anna rajulan jaa ila an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, ya kwamba kuna bwana mmoja alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqala ya Rasulallah, akasema ewe Mtume wa Allah, inna ummi matat wa alaiha siyamu shahri, hakika mama yangu amekufa na ana deni la saumu ya mwezi mzima. Afa aqdhihi anha, je ninayo ruhusa ya kumlipia mama yangu hilo deni la mwezi mzima? Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, lau kana ala ummika dainu akunta qadhihi, je mama yako angekuwa anadaiwa deni ingefaa kwako wewe kumlipia? Qala naam, yule bwana akasema ndiyo, ingefaa kumlipia. Faqala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, fadainullahi ahaqu an yuqdha, basi deni la Allah nalo lina haki ya kulipwa. Nini tunachojifundisha katika hadithi hii? Ni kwamba aliyeuliza alikuwa ni mrithi, akiuliza kwa niaba ya mama yake kwamba mama yake kafa, anayo ruhusa ya kumlipia lile deni analodaiwa katika saumu. Mtume akasema yajuzu, lau mama yako angelikuwa anadaiwa deni halafu wewe ukalilipa lile deni lingefaa? Akasema naam, basi na deni la Allah lina haki ya kulipwa. Kwa hiyo mrithi au asaba au walii anayo ruhusa ya kumfungia yule ambaye amekufa hali ya kuwa ana deni la saumu. Qala an-Nawawi, amesema Imamu Nawawi, wa hadha alqawlu huwa sahihu al-mukhtar, na hii kauli ndiyo kauli sahihi iliyochaguliwa, alladhi na'taqiduhu, ambayo sisi tunaitakidi, wa huwa alladhi sahahahu muhaqqiqu ashabina, nayo ndiyo kauli ambayo wameisahihisha muhaqiqi katika jamaa zetu, aljamiuna baina alfiqhi walhadithi, wenye kukusanya baina ya fiqhi na hadithi. Kwa hiyo tunatoka tukifahamu kwamba maiti yafaa kumlipia deni la saumu. Umeingia mwezi mtukufu wa Ramadhani akashindwa kufunga kwa sababu labda ya maradhi au kwa dharura nyinginezo. Mwezi wa Ramadhani umemalizika, hakupata fursa ya kulilipa lile deni, mauti yakawa yamemfika. Walii au mrithi au ndugu jamaa au mtu mwingine ana ruhusa ya kumfungia, lakini kwa mtu mwingine afunge kwa ruhusa ya walii, Au kwa ruksa ya mrithi. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala kwa haya tuliyojifunza atujalie taufiki, kwani yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye almuwafiqu lisawabi walhadi ila sabili rashad. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Darsa la Ramadhani
na Sheikh Abu Jadawi.